Basi mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe tena. Na sikia nikukaribishe ibada siku ya Jumapili popote ulipo, wakaaji wote wa Mombasa, naomba tuwe pamoja siku ya Jumapili hii tuweze kukongamana pamoja na wenzetu hapa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Naomba tu popote ulipo, basi chukua hatua yako ya imani ya kuja kwa ibada. Kumbuka tuko na ibada ya miujiza, tutakuwa na ibada ya miujiza. Hiyo miujiza itatendeka live hapa kanisani. Naomba uambie jirani yako na rafiki yako, uambie mke wako na uambie mume wako, ama uambie boyfriend wako, mkuje hapa, maana ni ibada ya miujiza. Kuna vitu vitatoka ndani ya watu ili waende waoleke. Kuna vitu vitatoka ndani ya watu ili waende wasome na wasomeshe. Kuna vitu vitatoka ndani ya watu ili waende wakule harusi. Lazima vitu vichomoke kwa anga yako ndio ubarikiwe, ndio uende hatua nyingine. Hiyo hatua ambayo unakaa si hatua ambayo ni yako. Kuna hatua nyingine unafaa uingie, yani level. Kuna level ambayo unaweza ishi katika Mombasa hii ama kwa Kenya hii ambayo si level ya kwako. Kuna watu hufanya kazi lakini hizo level si zao. Nataka nikuweke kwa level yako, nataka nikuweke kwa kiwango chako, niondoe takataka za mizimu, takataka za kiuganga, takataka na madhabahu ya huko kwenu. Wanakupinga usiende mbele, wanakupinga usifanikiwe. Niko hapa kwa ajili yako na kukaribisha kwa hiyo ibada siku ya Jumapili, siku ya Jumapili masaa ya saa 4. Popote ulipo tu unaweza tembea kwa mguu, naweza panda pikipiki, naweza tumia hata kama ni matatu. Unakuja tunaomba pamoja. Nita make sure kwamba umefunguliwa na umebarikiwa na uko sawa. Njoo hapa, hata unapoangalia hizo klipu ziko hapo, kuna wenzako na waombea, kuna watu na wafungua. So tuko na ibada ya miujiza. Ibada ni ya miujiza. Sunday hii, Sunday hii ibada ni ya miujiza. Njoo na watoto wako wote, njoo tufanye ibada. Mungu wa majeshi atakuonekania, atakukumbuka. Utakumbukwa kama wengine, utabarikiwa kama wengine, utapona kama wengine, basi utaenda viwango na viwango kama wengine. Najua wanadamu wanaweza kataa, lakini Mungu hawezi kataa wewe kuingia level yako. Kuna level yako Mungu amekuandalia. Kuna level yako malaika wanakungoja uende hapo ili uheshimike zaidi. Hapo ni wapi namaanisha? Uende kwa ofisi yako ufanye kazi, urudi kwa hiyo kampuni ufanye kazi, uende uajiriwe kazi, uende uzae watoto, uende uoleke, uende uoe. Nataka nikufungue kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unatamani kusomesha, njoo nikufungue, pesa ziingie kwa anga yako, watoto wako wasome. Njoo nitakufungua, huduma yako itakuwa sawa. Nataka uje nikufungue huduma yako ya uimbaji, huduma yako ya uhubiri, pia nao ukawe nabii. Njoo, njoo tu na Mungu atakubariki sana wherever you are. Ukiwa Nairobi, njoo. Nashukuru sana kwa wakaaji wa Nairobi, asanteni kwa ajili ya kukuja hapa, na ambieni wengine Nairobi kwamba Ken Junior niko hapa kwa ajili ya wao. Njooni tu nyote wakaaji wote wa Makueni, njooni tu nyote wakaaji wote wa Mombasa, wakaaji wote wa Mombasa, wakaaji wote wa Busia, Kakamega, wakaaji wote wa Eldoret, wakaaji wote wa Malindi, maeneo ya Kwale, Kilifi, hapo ulipo huko kwenu huko, hata kama sijataja, na kukaribisha tu kwa ibada hii ya Sunday, maana ni ibada ya miujiza. Ibada hii na hili inakuja ni ibada ambazo zimefuatana hivi. Lazima tuingie kwa anga, tuingie kwa anga, tuambie shetani ondoka mbele, ondoka, tunataka kupenya. Lazima utapenya katika maisha yako. God bless you my brother, my sister, wherever we are, na kualika na kukaribisha, njoo tuombe pamoja na Mungu atakutenda mema. Kumbuka ni kanisa la EIS Church Evangelism International Center ama Miracle. Njoo utaona miujiza ya Bwana na Mungu atakutenda mema. Ni Evangelist Ken Junior, nakupenda sana.
Na Mungu anakupenda zaidi. Asante, barikiwa sana. God bless you.